Chifu Hangaya, Mama Samia anawasalimia sana, anawasalimia na siku ile niliwatambulisha mbele yake. Ametuagiza popote tunapokutana na anatambua mchango wenu chifu, machifu anatambua sana, na Chifu Soja ni shahidi, alikupa nafasi pale, ulitoa salamu. Kwa hiyo mmoja ya mtu ambaye tunapaswa kusali usiku na mchana tumuombee ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio chifu wetu mkuu. Nyinyi mlimsimika wenyewe, si ndivyo? Chifu Hangaya. Chifu, kwa salamu za kwanza za Chifu Hangaya. Salamu za pili ametuomba sote na mimi mtoto wenu, na mimi nilisema mbele yenu pale, mwaka huu kuna uchaguzi. Chifu Hangaya ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan anagombea urais. Anagombea nini? Urais. Anawategemea nyinyi sehemu ya machifu wenzake ambao mlimsimika kuwa chifu mkuu, mtakuwa kipao mbele na mtakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnamheshimisha chifu mwenzenu Hangaya duniani kote, awe chifu wa kwanza Hangaya kuongoza kwa kura nyingi, dunia ishangae. Wangapi wanasema watafanya hivyo? Nione mikono hapo. Kuamsha kaya zetu zikapige foleni, zikatuchagulie wabunge, zikatuchagulie madiwani, afu zikachague kura nyingi kwa chifu wetu Hangaya.
Hatuna vyama vingi, chama chetu ni hiki. Tukimwona chifu na chama kingine tumfanyeje? Sawa, nawashukuru sana. Yaani machifu, naomba nijitahidi, hakuna mwingine, ni nani? Tarehe 29 wote tujitokeze, na kila chifu atembelee kata zake zote kuhamasisha. Sawa. Mimi chifu wenu na kata zangu hizi mbili, naona hazitanishinda.
Ya mwezi wa 10, niwaombe tembeleeni kata zetu zote. Kila mmoja tunatamani kuona mwaka huu uwe ni mwaka wetu kuonyesha tumevuka malengo kuliko mikoa mingine yote. Ingependeza sana. Lakini pia wale ambao wako jimbo la Uyole, wazee wenzangu, jitahidini. Mama yetu ametuheshimisha sana sana sana, apate kula za ndio zote, hata kama kutakuwa kuna vyama vingine, lakini kupitia kauli zenu machifu havitapata nafasi. Ni lazima sisi imeshinde.
Tumeshaona mengi aliyofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi sana sana na hayaelezeki. Tukienda kwenye upande wa afya, tuna zahanati za kutosha. Kwenye mabarabara, hata mbunge wangu pale ni shahidi, kuna barabara zilikuwa hazipitiki, sasa hivi zinapitika. Shauri ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na baadhi ya maneno mlioyasema hapa, lakini pamoja na kuungana na hayo maneno, nitumie fursa hii kwa kuwashukuru sana. Nianze na machifu wetu wa Mbeya vijijini, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipoingia hapa mkoa wa Mbeya, ninyi ndio mlikuwa wa kwanza kumpokea. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa ushirikiano mkubwa mliotoa. Kwa kweli mlijitokeza wengi mno, na yeye alifurahi sana kuwaona, na mliona hata wakati akizungumza na umma pale, kila wakati akawa anawapungia mkono. Kwa hiyo asanteni sana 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 kwa heshima kubwa mliompa alipopita upande wa Mbalizi. Asanteni sana. Lakini pia upande wa machifu sasa wa upande huu wa Mbeya mjini, nanyi kwa sababu Chifu Hangaya alikuja hapa na nyinyi sio tu mlikuja, lakini mlihimizana, mliwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi. Heshima aliondoka nayo Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Mbeya hatoisahau, lakini katika kuto kuisahau Hatosahau kwamba ninyi machifu wenzake ambao mmemtanguliza yeye mbele, mlitumia muda wenu, mlitumia kauli zenu kuhakikisha mkoa wa Mbeya unakaa sehemu nzuri, kwa maana ya watu wengi wanajitokeza. Hata pia fursa ya kusikia sio tu yaliyofanyika, lakini pia yale yatakayofanyika. Kwa hivyo kujitokeza kwetu wengi na nyinyi mkiwa na mchango mkubwa, kwa kweli kumepelekea sisi kupata ahadi nyingi alizozitoa Mheshimiwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo mimi kama sehemu sasa ya wagombea, pamoja na haya mengine yote, na mimi nagombea ubunge na sisi tunapita humo. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa niaba ya wagombea ubunge wote wa mkoa wa Mbeya ambao ninyi mlitufanyia hisani kubwa sana kuhakikisha watu wanajitokeza kwa wingi katika mikutano yote ambayo Mheshimiwa Rais alipita. Asanteni sana sana sana.